Akipiga watu vyenga, anawapiga chobo, anawapiga makanzu, anapeleka magolkipa skonyo, alikuwa anaitwa Ronaldinho. But majuzi tu hapa tumepata kusikia kuwa ameshikwa akiwa anahepea katika nchi nyingine jirani, akiwa hana stakabadhi za kutosha. Tabia, mpenzi msikilizaji, kipawa unacho, lakini tabia mbaya, basi wewe kazi bure. Wewe hakuna lolote litakalotoka kwako, ama hata ukipata utapata, lakini vitaisha haraka, kwa sababu tabia yako hairuhusu wewe kukubalika, hairuhusu wewe kumiliki. Utakuwa uko navyo, lakini vinakuondokea haraka haraka, kwa sababu umekosa yale maadili, umekosa kile kitu muhimu: elimu, talanta na adabu, yani tabia. Vyote vinaandamana. Kimoja kikikoseka, basi viwili havina maana yoyote. Jifia moja halinji kichungu, mawe matatu eka sufuria juu. Salamu alaikum mpenzi msikilizaji wa idhaa hii, na karibu sana. Siku ya leo nimekuandalia mada murwa, mada ambayo kama si wewe ni mtoto wako, kama si mtoto wako ni mjukuu wako, na kama si mjukuu wako ni kakako, na kama si kakako basi ni mmoja wa jamii yako. Andamana nami leo tupate kujuzana elimu, talanta na tabia. Kipi cha muhimu kati ya vitatu hivyo? Tunataka kuelewa ni vipi ambavyo nikivipata tayari mimi maisha yangu yashanyooka, maisha yangu yashang'ara. Hivyo ndivyo wengi wale ambao kwa wakati huu wao katika harakati ya kujijenga ama kujiunda wanavyoviangalia. Ni kipi ambacho unafaa kuwa nacho ili upate funguo ya maisha yako. Karibu sana mpenzi msikilizaji, na tuandamane hadi tamati ili tupate kujuzana, tupate kuelimishana, tupate kuhamasishana pia, ili sote tu tumefunguka na tujue vile tunaweza kuwa wa muhimu katika jamii na vile vile katika nchi na dunia nzima. Nilipata kutembelewa na rafiki yangu wa muda sasa, ambaye ni mwalimu anafunza katika chuo cha kufunza wale ambao wanasomea udaktari wa mifupa, udaktari wa viungo, akiwa pale Nairobi. Anaitwa Bwana Chui na aliandamana na mwenzake ambaye anaitwa B Emily. Basi walikuja kunitembelea na vile vile walikuwa pia wamekuja pamoja na wanafunzi ambao wanawafunza kule chuo. Mwalimu huyu kwa kweli amekuwa pia ni shabiki wa idhaa hii, na vile vile basi aliona ni vyema kama nitaweza kukuwa wa msaada kwake ili kuzidi kuhamasisha wale wanafunzi, kuambia mawili matatu, sababu sisi binadamu hakuna tusilojua, ilhali kwetu sisi ni kukumbushana tu. Yote yale ninayasema siku ya leo, mpenzi msikilizaji, umeyasikia mara nyingi, umeyasikia kwingi, lakini umeyasikia kwa mfano wa kipekee kupitia kwa idhaa hii. Ndiposa tunasema idhaa hii imekuwa ya muhimu, inajenga na inaelimisha. Ukichukua muda wako kusikiza, basi hautatoka bure. Kiko kitu kimoja, uwe ni mzee, uwe ni mdogo, uwe ni wastani, kiko kitu chako. Kama si leo, rudia kanda hii siku mbili tatu, utapata kiko kitu kimoja ambacho kinakugusa wewe. Aidha kinaweza kuwa kimekugusa kwa njia ya haraka, ama kitakugusa baadaye, ama vile vile pia kitagusa wale wapendwa wako ambao uko nao karibu pale. Basi hiyo yote tunasema kuwa ndio maana tumeumbwa tuje duniani tukumbushane, tuelimishane, tuhamasishane. Haya yote ni majukumu ya sisi, tutumie lugha na mifano na yaliyomo ili tuweze kupeperusha maneno, tunaweza kupeperusha ujumbe, na vile vile pia tunatumia mifano yetu wenyewe ili tukapate kujengana, kujuzana, kuhamasishana na kuepukana na yale yaliyo mabaya katika jamii, nchi na hata dunia. Haswa sisi katika idhaa hii tunalalia sana bara la Afrika, sababu hapo ndipo tulipojipata na tukajikubali, na hivyo basi tumeanza nyumbani, tutatembea dunia nzima. Hivi leo tunaruka hadi Marekani, tunapata yuko yule yuko kule Marekani, Yuko na umri wa miaka 53, alizaliwa mwaka 72 katika kijiji kimoja huko huko Marekani. Basi aliposongea juu na masomo yake, alianza pia kujihusisha na mchezo wa mpira wa vikapu. Vile vile basi nyota yake ikaanza kung'aa. Kijana yule alijipata amesajiliwa. Hivyo basi akaendelea na akawa maarufu sana. Mchezo wake ulipendeza. Wale wote alioshiriki nao katika mchezo wote walimuinamia, wakampigia makofi. Mpenzi msikilizaji, hiyo tunaita talanta ama kipaji. Kila mtu ana chake, lakini huyu bwana alibarikiwa kile kipaji cha mchezo akiwa bado yuko shuleni. Pale shuleni alipelekwa na wazazi wake, na wakati mzazi anapeleka mtoto shuleni, yuko na matumaini makubwa kuwa mtoto yule atahitimu na afuzu. Baada ya pale basi atakuwa anaweza hata yeye pia kujitegemea, anaweza pia yeye kutegemewa. Hivyo basi kijana huyu alipoona talanta yake ama kile kipaji chake kimeng'aa na wengi walimuhitaji. Ziko baadhi ya vilabu ambavyo vilimtafuta tangu akiwa na pale vikitaka kumsajili kwa manoti mengi, madola, kule kuwa wanazita dolari, sisi huku kwetu ni shilingi ama pesa. Basi kijana yule hakujivuna, akapata kusajiliwa, akaanza mchezo, akang'aa zaidi, akapendeza ulimwengu mzima, akawakilisha hata ile nchi katika mchezo wa Olimpiki, akajinyakulia dhahabu. Kila medali ilimfuata yeye, hakuwakimbiza medali kwa sababu jinsi alipocheza ule mpira kila mtu aliutamani. Alipokuwa anaruka juu, basi kila mtu alikuwa anainuka, kwa sababu alijua chenye anataka kufanya ni cha kupendeza. Hivyo basi kijana yule si mwingine ila ni Shaquille O'Neal. Basi kijana yule Shaquille O'Neal alipata kupelekwa shuleni na wazazi wake, na haswa mamake alipenda sana masomo na alipenda kumwona mtoto wake basi akiendelea vyema na kila kitu chake kikiwa chema kule shuleni. Hivyo matarajio yake yalikuwa juu sana, na mama yake aliweza kumfanyia mambo mengi ilhali tu aone kuwa Shaquille amepita mtihani wake na amefuzu. Shaquille baada ya muda alianza kuonekana misuli inapanuka, anavuta kimo, basi kila mtu akaanza kumpenda pale alipokuwa anaingia katika uwanja ule wa mpira wa vikapu. Na wale wakufunzi pia walimuona kuwa kijana huyu ako na nyota pale ndani. Basi walianza kumnoa tangu akiwa pale katika madarasa ya chini. Naye vile vile pia alianza kunawiri na kuonyesha umaarufu, akaanza kuongeza maarifa. Basi mchezo ule ukawa mwepesi sana kwake. Watu wengi walimpenda tangu na pale alipokuwa anaingia uwanjani, basi mashabiki walijaa kumshangilia ndani ya shule, nje ya shule na hata nje ya nchi, kwa sababu kila alipokuwa akiangaziwa, basi alikuwa akifanya vimbwembwe. Tunasema kuwa alikuwa anaonyesha mashauo, anaonyesha mambo murwa murwa, analeta mitindo mikali ya kuruka na ule mpira na kuingiza ndani ya kikapu, kuruka juu kabisa kupita wenzake wote na kunyakua huo mpira wakati wale wapinzani wanakuja kutinga mabao yao pale, na wengine kuwazuia hata juu ya hewa. Alikuwa akitembea juu ya hewa yani. Shaquille O'Neal ndiye tunayemwangazia siku ya leo. Alikuwa na kipawa, alipata elimu na vile vile akawa na nidhamu. Basi hivyo haikuwa rahisi sana kwa wachezaji wa umri wake ama wa rika lake kuweza pia kusajiliwa na vile vilabu vya juu, lakini yeye kwa sababu alikuwa mrefu kama mlingoti, alikuwa pia na misuli minene, yani alikuwa na miraba minne pandikizi la mtu. Hivyo basi vilimpatia nafasi nzuri ya kuweza kuminyana na wachezaji wenzake. Mpenzi msikilizaji, siku ya leo tunaongelea kuhusu elimu, vipawa na nidhamu. Wazungu wanaita character. Utapata kwa wakati mwingine mtu anapata kuwa amehitimu vizuri sana, basi kule kuhitimu huwa kunampatia mtu yule nafasi nzuri ya kuweza kusonga mbele na kuweza pia kutambulika na kujulikana. Hivyo basi elimu hiyo inaweza kupatia nafasi nzuri sana ya wewe kuweza kupata ajira. Kando na elimu, kuna wengine pia wanapata nafasi hizi kupitia vipawa. Vipawa hivyo vinaweza kuwa ni vile ambavyo vimo ndani ya mtu, ambavyo hivyo havikupatikana shuleni peke yake, lakini pia vipawa huwa vinakuweka ama vinakutofautisha na wale wengine ambao pengine wamepungukiwa navyo. Na cha mwisho ni nidhamu. Je, ukiwa uko na kipawa cha juu kama Shaquille O'Neal yuko na kipawa cha mchezo ule wa mpira wa vikapu, na wachezaji wengi sana duniani maarufu ambao wamevuma na wamekuweko kwa sababu ya kipawa, tumepata kuangazia dunia nzima. Hapa barani Afrika tunao wengi tajika wa kuhesabika. Ukienda katika nchi zile za bara Ulaya pia wamo wengi kabisa ambao wameinukia na kutamba kabisa. Na ukifika pia kule katika yale majimbo ya Marekani, basi hapo ndo tunampata hata Shaquille O'Neal akiwa wako wengi, lakini leo tutamwangazia yeye. Tumemulika, twende naye. Elimu yake ilikuwaje? Kipawa chake kilimfikisha wapi? Na vile vile nidhamu alikuwa nayo? Mpenzi msikilizaji, na kuomba ujiandikishe, na kuomba uweke comment hapa, na pia upende kanda hii. Hivyo tu ndio njia ya pekee ambayo unaweza kufanya idhaa hii yetu basi ikapata kuangaziwa. Na basi alipata pia kutatizika kidogo, kwa sababu alipokuwa anahitajika katika uwanja, vile vile alipokuwa anahitajika pia madarasani. Jambo hili lilikuwa zito kwake, alikiri mwenyewe baadaye kusema kuwa japo nilipenda mchezo, lakini masomo pia nilikuwa nayaangazia, kwa sababu kulikuwa na msukumo na mvuto kutoka kwa wazazi. Basi vivyo hivyo singeliweza kuachilia masomo haya, kwa sababu nilijua baadaye nikishastaafu katika michezo nitahitaji masomo haya kujimudu kwa kazi zangu mwenyewe ama katika kazi yoyote ile ambayo nitakayokuwa nikihusikana nayo. Basi mpenzi msikilizaji, wakati unajipata uko na kipawa, kumbuka pia unahitaji elimu. Hivyo basi ni kusema wamo wengi sana ambapo wakati kidogo wanapojiona kuwa kile kipawa kinaanza kung'ara, huwa wanatupilia mbali masomo na kuanza kujikuza ama kushughulika na michezo peke yake ama kushughulika na kile kitu ambacho ameona kuwa kinang'aa ndani yake, hivyo kusahau kabisa mambo ya masomo. Leo nataka kukwambia la hasha, usiwache masomo. Ukiwa katika umri ule unaostahili, basi ndugu yangu mdogo, na kuomba masomo yazingatie. Baada ya kipawa kushuka chini ama kupitwa na wengine, kwa sababu kile kipawa ulicho nacho leo, kumbuka kuna wengine pia wanakuja nyuma yako, watakuwa na vipawa zaidi, nao watapata pia nafasi yao ya kumulikwa. Je, wewe utakuwa wapi? Kitu cha pili, ile elimu huwa inakufungua na inakufanya wewe uwe na ujuzi ama upate kuwa na uwezo wa kuweza kukabiliana na maisha katika nyanja zingine tofauti tofauti. Kwa mfano, utapata umeenda pale shuleni, umefundishwa vitu kadhaa, sababu kando na kufunzwa tu yale masomo kuyafuzu, pia unafundishwanga adabu ya kuweza kushirikiana na wenzako, ile tabia unafundishwa pia mwingiliano, unafundishwa vile utakavyoshiriki na watu katika biashara, vile utakavyoshiriki na watu katika makampuni, vile utakavyoshiriki na watu hata katika ile miji pale ndani wakati tunakuwa na makongamano. Hivyo ni kusema kuwa ile elimu si ya kupita mtihani peke yake. Pia ile elimu si ya kukupatia tu funguo ya kwenda kuandikwa kazi ama kupata kazi ama kupata ajira, bali ni kitu ambacho kinakufungua wewe ili uwe mtu ambaye umepanuka kimawazo, pia una uwezo mkubwa. Basi wako wale ambao wanazingatia pia vitabu peke yake, na ifikapo mahala ambapo talanta zao zinagunduliwa ama vipawa vyao vinapatikana kujulikana, wao basi huviachilia. Ni vyema kuwa kama uko na kipawa usikiachilie, shikilia kipawa, lakini shikilia elimu pia. Vile vile jifunze nidhamu, kwa sababu kipawa, elimu, vyote vitakupatia funguo uingie ndani, lakini kuishi mle ndani unahitaji nidhamu. Kwa hivyo, mpenzi msikilizaji, kijana ambaye tumemwangazia leo timu miaka 2 baadaye. Jambo hili halikuwa rahisi kwake, na aliweza kulikiri pia akisema kuwa ingawa Kipawa changu, lakini elimu nayo pia niliitaka vivyo hivyo, ndiposa nikajipata nang'ang'ana, na hizi zilikuwa ni kama njia mbili. Kwa hivyo ilikuwa kivyovyote vile nijikaze. Kwa hivyo alijizatiti sana, na mwishowe kijana yule basi alipata stashahada yake. Laiti hangelikuwa na nidhamu, basi ingekuwa vigumu kwake kuweza kuvuka zile nyanja zote alizozivuka. Hivyo mpenzi msikilizaji, nakusihi hata wakati wowote pale ulipo, ukiwa uko na vijana wowote ambao wanakuwa, naomba wasisitizie kuwa elimu ni muhimu, kufuata kipawa pia ni muhimu sana, lakini kikubwa mno nidhamu. Hivyo basi hata mimi pia katika ile fursa niliyopata ambayo nililetewa na mwalimu ambaye ni rafiki Bwana Chui akiwa na yule mwenzake Emily, nilipata tu dakika moja na wale wanafunzi wake, na hivyo basi nikawaambia cha mno ni nidhamu. Wazungu wanaita character. Your character is very very important. Hapo nimetumia lugha ya kuomba kule mbali, lakini nikitumia lugha ya karibu ni kukumbusha na kukwambia kuwa nidhamu yako ama tabia zako muhimu sana, uzizingatie na ziwe ni za kufurahisha na za kupendeza. Elimu ni sawa uwe nayo. Unaweza kuwa na elimu ile ya shuleni na pia unaweza kuwa hata na elimu ya nyumbani. Haimaanishi kuwa wale ambao wameenda shuleni pekee ndio wako na elimu, bali hata wako wale ambao wanaweza enda shuleni na wakose kutoka na alama za juu, kumaanisha kuwa hawakufanya vyema pale shuleni, lakini wakazidi kupata mafunzo tofauti tofauti hata majumbani, mitaani, katika jamii, na hivyo basi wakawa wa msingi sana katika jamii. Hivyo basi ni kusema, mpenzi msikilizaji, utapata ile elimu. Pia kipawa chako kitajitokeza na utapata nafasi kulingana na kipawa chako na elimu yako. Lakini kama hauna nidhamu, basi kushikilia ile nafasi yako katika jamii, katika michezo, katika mahali pa kazi, katika biashara, yote ni bure. Nidhamu muhimu sana. Chambilecho wahenga, jifia moja halinji kichungu, mawe matatu eka sufuria juu, pika chakula kitaifa. Elimu, talanta na adabu, yani tabia, vyote vinaandamana. Kimoja kikikoseka, basi viwili havina maana yoyote. Iko mifano mingi sana ya wale ambao waliweza kuvunja rekodi za masomo, wakapata kuangaziwa dunia nzima, wakapata kuangaziwa katika nyanja tofauti tofauti. Lakini wakati ule mwingine unapata wale ambao walikuwa na nidhamu basi walinawiri zaidi, lakini wale ambao hawakuwa na nidhamu, yote ilikuwa ni kazi bure. Yote ile ilikuwa ni kupigia mbuzi gitaa, yote ile ilikuwa ni kuchemsha mawe unywe chai, sababu hawakuwa na nidhamu. Pia wako wale ambao wako na vipawa, wamekuwa na vipawa, tumeona hata katika michezo, hata dunia nzima, lakini unapata nidhamu hawana. Yako mifano tofauti tofauti, utapata kama ukienda katika ule mpira wa miguu, yani football, wako wale ambao walicheza hata kule bara Ulaya, wengine walichezea vile vilabu vikubwa kabisa duniani humo bara Ulaya, kama mwingine aliitwa Robinho. Wakati huu tunapoongea yuko korokoroni, alipata kufungwa kwa sababu ya tabia. Mpenzi msikilizaji, wako wengi. Yuko hata yule nyota aliyeng'aa, alikuwa akipiga watu vyenga, anawapiga chobo, anawapiga makanzu, anapeleka magolkipa skonyo, alikuwa anaitwa Ronaldinho. But majuzi tu hapa tumepata kusikia kuwa ameshikwa akiwa anahepea katika nchi nyingine jirani, akiwa hana stakabadhi za kutosha. Tabia, mpenzi msikilizaji, kipawa unacho, lakini tabia mbaya, basi wewe kazi bure. Wewe hakuna lolote litakalotoka kwako, ama hata ukipata utapata, lakini vitaisha haraka, kwa sababu tabia yako hairuhusu wewe kukubalika, hairuhusu wewe kumiliki. Utakuwa uko navyo, lakini vinakuondokea haraka haraka, kwa sababu umekosa yale maadili, umekosa kile kitu muhimu. Na haya mambo yalijitokeza hata siku za kitambo. Kule kitambo ulikuwa unaona mtu yuko, wale ambao walikuwa wanaishi kiroho, unapata mtu amekamilika, na unapata mtu mwingine amekamilika nje peke yake, na unapata mwingine amekamilika ndani peke yake. Hivyo ni kusema nini? Hivyo ni kusema kuwa Kulikuwa na kijana aliitwa Yusufu. Ukimwangalia vizuri, kijana alikuwa amekamilika ndani na nje, na vile vile pia naweza sema kuwa hakuwa na misuli minene ukilinganisha na wenzake kama kina Samsoni. Alikuwa na misuli minene, lakini aliangushwa chini rahisi sana, kwa sababu hakuwa amekamilika ndani, hakuwa amejengeka ndani. Kuna kitu alikuwa hakiko kamili na yeye, basi aliangushwa haraka sana. Goliath, misuli minene, miraba minne kama vile Shakil, lakini Goliath aliangushwa. Samsoni aliangushwa kwa sababu huku nje wameunga vizuri, lakini ndani yao hawakuwa wameunga vizuri. Ukiwalinganisha na Yusufu, Yusufu alipitia majaribu tofauti, akapendwa, akakataa, akatiwa gerezani, akang'ang'ana, akazidi kuota, mwishowe akaleta mambo mazuri duniani kwa sababu alikuwa amekamilika ndani, yaani tabia. Sasa wewe kama tabia zako zina mushkil, hata upate elimu ya kufika kiwango gani, hata uwe na talanta kiasi gani, kuanguka kwako ni rahisi sana. Kwa hivyo, mpenzi msikilizaji, wakati tunapopata nafasi za kuongea mahali, wakati tunapopata jamii ambayo inataka kutusikiza, tusisitize jambo hili la tabia. Elimu ni muhimu, vipawa pia tuvikuze, lakini tabia basi mpango mzima. Kwa hivyo, mpenzi msikilizaji, na kuacha nikikwambia na nikikusihi ya kuwa tabia itakufikisha mbali, elimu itakupandisha ngazi, lakini haitakuweka hapo juu ukae kwa muda. Kipawa kitakupandisha ngazi, lakini hakitakushikililia hapo juu. Tabia itakupandisha ngazi na ikushikilia hapo juu. Chagua mwenyewe. Asante sana mpenzi msikilizaji, mimi nimechagua kuwa nitaongea na wewe na kuomba uchague kubonyeza like, kunipatia comment na kusubscribe. Hiyo tu ndio ninahitaji kutoka kwako. Na vile vile pia unaweza kutumia video hii wenzako ama mwenzako ambaye ungependa pia yeye apate kusikia mambo kuhusu tabia, talanta ama kipawa na elimu. Asante sana na tupatane tena katika toleo lijalo. Shukrani.